Kwa tarehe ya leo tarehe 2 tumetoa fomu za uwakilishi na udiwani kwa majimbo yote mawili ya wilaya ya Kusini, jimbo la Makunduchi na jimbo la Paje. Na kiufupi uchukuaji ulikuwa mzuri, vyama vimejitokeza zaidi ya vyama kumi na wagombea 18 wamechukua fomu za uwakilishi na wagombea wanne wamechukua fomu za udiwani. Na kwa jimbo la Makunduchi wamechukua udiwani wadi ya Muyuni na wadi ya Kiongoni, na jimbo la Paje wamechukua fomu za udiwani kwa wadi ya Jambiani na wadi ya Paje. Kiufupi zoezi limeenda vizuri, tunashukuru utaratibu ambao tumewapangia vyama vya siasa ulitumika vizuri na walizingatia masharti yote ambayo tulikuwa tunahitaji ili kuondosha zogo, kwa sababu uzoefu unaonyesha kipindi kilichopita kwamba ofisi ilikuwa haikaliki, lakini tumeona kama mlivyoona waandishi wa habari, safari hii utaratibu ulikuwa mzuri, walipata maelekezo ya ujazaji fomu na mambo mengine ambayo yanahusiana na uchukuaji wa fomu. Kwa hiyo napenda kuvisisitiza vyama vingine vya siasa ambavyo vina nia kuja kuchukua fomu, kwa sababu muda bado upo. Tarehe 10 ndio mwisho wa kuchukua fomu, bado muda upo, wafuate zile sheria na kanuni ambazo tayari tushawaelekeza wakati wa uchukuaji wa fomu hizi.
Shukuru sana Chama cha Mapinduzi kwa maandalizi mazuri sana ya kutusindikiza na hatimaye kuja kuchukua fomu hii ya kugombea uwakilishi jimbo la Makunduchi. Nataka nikuhakikishieni kwamba niwahakikishie wananchi wote na wana CCM wote wa jimbo la Makunduchi, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini na Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Mimi nimechukua nafasi hii kwa ajili ya kutumikia Chama cha Mapinduzi, kuwatumikia wananchi wangu. Nitakachokifanya katika kama miaka ya nyuma nilivyofanya, kuwatendea mema wananchi wangu wote wa jimbo la Makunduchi ili waendelee kuondokana na mateso mbalimbali ya kijamii, ya kiuchumi na mengineyo. Nitajitahidi kadri ya uwezekano kushirikiana na viongozi wenzangu. Lazima nishirikiane na viongozi wenzangu wa chama, wa jimbo, wilaya na mkoa pamoja na taifa kwa jumla, lakini pia kushirikiana na viongozi wenzangu, kwa mfano wabunge, madiwani katika swala zima la kuimarisha maendeleo katika jimbo letu la Makunduchi. Kwa hivyo tutarajia mambo mazuri inshallah katika miaka 5 inayokuja, na hasa kuzingatia kwamba marais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano, Rais wa Zanzibar wamefanya kazi kubwa sana. Kazi iliyobakia sasa ni kuendeleza maendeleo yale na kuanzisha mengine mapya.
Uchukuaji wa fomu umeenda vizuri kwa utulivu kabisa, hakuna tatizo lolote, na nimechukua fomu ya uwakilishi kupitia chama cha UDPD. Kwa kweli matumaini yetu ni kufanya vizuri, kueleza kila kitu, sera na nini, kuona hali inakwenda vizuri. Cha msingi ni amani na utulivu tu, hatuna zaidi.
Zoezi la uchukuaji wa fomu limeenda vizuri, hakuna ubabaifu wowote ambao uliojitokeza, na imani tutashiriki vizuri katika uchaguzi huu bila kufanya vurugu katika chama chetu.
Kwa hivyo nasema katika zoezi la kuchukua fomu ni zoezi ambalo ni zuri sana na mimi naipendelea, na nahakikisha katika chama changu na wanachama wenzangu watanichagua na nitapiga kampeni kwa jitihada yao, na mimi mwenyewe kama mheshimiwa nilichaguliwa nitajitahidi kwa imani ya chama changu.
Niseme safari ya matumaini Chama cha Mapinduzi wadi ya Muyuni na jimbo la Makunduchi ndiyo inaanzia hapa. Lakini yote kwa yote, tuchukue fursa hii kwanza kukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kutuamini mimi na wenzangu wanaogombea nafasi nyingine kugombea nafasi za hii ya udiwani hususan wadi ya Muyuni. Lakini tuwashukuru sana wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kutupa imani kwenye kura za maoni na baadaye Chama cha Mapinduzi kututhibitisha kuona sisi tunafaa kwenda kuwa wagombea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Wito wangu kwao, tutawapa mashirikiano ya kutosha kabla, baada ya uchaguzi na ndani ya uchaguzi kuhakikisha yale mafanikio yote ya Chama cha Mapinduzi tunayafikia. Tunawashukuruni sana na tunawatakia kila laheri katika safari za kampeni. Msituache watu wa Bati, tunawategemea sana. Mje muwaeleze watu nini tunatarajia kwenda kuwafanyia kwenye kipindi cha 25 30.